Kwa hiyo hapa ni umakini, ni uimara, na kwa nafasi yako kama Wizara ya Fedha, Katibu Mkuu, si tunaamini utakuwa na characteristics za simba.
Wametafuta zawadi ile kuonesha uimara na namna ambavyo simba mwenyewe anakuwa mlinzi. Ndio maana anasema ameweka pale simba jike na dume, kwa maana kwamba ni kama familia. Kwanza kuonyesha namna tulivyoishi Mwanza kama familia, lakini pia kuonesha hulka ya mnyama simba ambaye ni kama mpambanaji, mnyama ambaye ni imara.
BMG pamoja daima.
Ndio maana tutafuta picha ambayo atokei simba dume, kwa sababu simba dume hawindi. Anayewinda kwa akili ni simba jike, lakini anayelinda familia ni simba jike. Lakini bila simba jike, bila simba dume, hakuna kundi la simba. Kwa hiyo hapa ni umakini, ni uimara, na kwa nafasi yako kama Wizara ya Fedha, Katibu Mkuu, si tunaamini utakuwa na characteristics za simba.
Sasa kama mlivyosikia, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuteuliwa kuwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, nikitokea hapa jijini Mwanza ambapo nimehudumu kama katibu tawala wa mkoa kwa takriban mwaka mmoja na miezi miwili. Lakini kabla hapo nilikuwa pia Wizara ya Fedha. Kwa hiyo nimerudi kwenye eneo ambalo nimefanyia kazi kwa miaka 12. Lakini Mwanza nimefika hapa nikuta kuna eneo ambalo kijiografia inaonesha napakana na mikoa mingine mitano, kwa maana ya Kagera, Geita, Shinyanga, Simiyu na Mara. Lakini japokuwa kihuduma kuna mikoa mingine ya Tabora na Kigoma wamekuwa wakipata huduma hapa kila siku. Kwa hiyo utaona kwamba setup ya mkoa wa Mwanza ni eneo zuri, pametulia, hali ya hewa ni nzuri na watu wake ni wachapakazi, wana ushirikiano mzuri sana. Kwa hiyo nimeishi hapa Mwanza kwa mazingira mazuri na nimekuwa nikishirikiana nao. Kwa kweli napoondoka katika historia ya maisha yangu nasema kwamba nimewahi kuishi Mwanza na nimeshirikiana na watu wa Mwanza vizuri. Na Mwanza kiujumla, hata katika misingi ya kiuchumi utakuta ni mchanganyiko wa biashara, ni eneo la uvuvi, ni eneo la ufugaji, ni eneo la wakulima na eneo la madini. Kwa hiyo utaona setup ya mkoa wa Mwanza kwa kweli una kila fursa. Na mimi kwa dhamana niliyopewa kama katibu mkuu wa Wizara ya Fedha na Mipango, ninaijua kabisa potential iliyopo mkoani Mwanza. Nafahamu hata kwa population ina watu takriban milioni 3,800,000 ambao ni soko pia la mazao mbalimbali. Kwa nitahakikisha kwamba hata katika shughuli mbalimbali tunaweka sera na misingi mizuri ya kuinua mkoa wa Mwanza ili uwe na hali nzuri zaidi. Lakini kwa sababu dhamana yangu nasimamia nchi nzima, hata katika sera nitaangalia mazingira ambayo naweza nikachukua mambo mazuri ya Mwanza nikayafanya pia hata katika mikoa mingine. Sababu huko nimejifunza hata swala la uvuvi wa kutumia vizimba. Kule sasa hivi naenda Dodoma, ni eneo ambalo hawana ziwa kama huko, lakini kwa ufugaji ule wa cages kwa Dodoma pia watu wanaweza kutengeneza mabwawa nao wakafuga. Kwa hiyo kwa kweli naondoka Mwanza nikiwa ninaiacha iko salama kwa dhamana niliyokuwa nayo, sababu nilikuwa nasimamia mambo mbalimbali. Ninaamini katika shughuli za maendeleo mkoa wa Mwanza tulikuwa na programs mbalimbali, tumetengeneza paka issue za uwekezaji, masuala ya maliasili katika issue za utalii ambayo sasa hivi kwa sera, na juzi tumewasilisha mpango wa miaka 5 wa maendeleo wa taifa ambao unasisitiza pia namna ya kuibua baadhi ya fursa pakiwemo hizi za utalii, ambapo napoondoka nachukua uzoefu ule niliokuwa nao Mwanza sasa ili nikaupandikize pia katika maeneo mengine ambayo yanafanana na Mwanza, lakini kwa zile fursa nilizoziona kwenye maeneo ambayo naweza nikaenda nikapandikiza nao wakawa kama Mwanza ili waweze kufanya shughuli zao vizuri. Kwa hiyo kwa kweli Mwanza nitaendelea kuikumbuka, kama nilivyosema nimekaa hapa, nitaendelea kuikumbuka kwa sababu ni sehemu ambayo kwa kweli nimejifunza mengi na nitaendelea kuyatumia hayo niliyojifunza katika dhamana hii mpya niliyopewa. Kwa hiyo nawaaga watu wa Mwanza, nawatakia kila la heri. Mimi kama mwanadamu nilipokuwepo hapa, endapo kuna lolote nilifanya nikawakwaza watu wa Mwanza, basi mnisamehe, ndio binadamu.
Sikufanya kwa makusudi, ilikuwa ni katika kutimiza wajibu wangu kama katibu tawala mkoa, na mimi naamini hakuna aliyenikwaza. Kwa hiyo mimi nimewasamehe, sina tatizo na mtu yeyote, lakini niendelee kuomba ushirikiano wenu. Dhamana niliyopewa ni kubwa, ninafahamu ukubwa wa majukumu niliyokabidhiwa ya kusimamia masuala yote ya mapato, matumizi, masuala ya sera, masuala ya uchumi na masuala mengine ya ununuzi, bajeti ya serikali na mambo mengine mpaka na watumishi waliopo chini ya wizara yangu. Kwa hiyo nitaendelea kutimiza wajibu wangu kwa uadilifu, na zaidi naomba tuendelee kuombeana kwa sababu kazi hii niliyokabidhiwa nafahamu ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, na mimi nitaendelea kufanya majukumu hayo kwa uadilifu na kuwa mtumishi mwema kwa watu wote, ili niwahudumie Watanzania wote kwa kadri itakavyowezekana bila kubagua mtu yote kwa namna yote ile, na hatimaye tuweze kuipaisha nchi yetu iwe ni ya kipato cha kati, lakini katika uchumi wakati wa ngazi ya juu. Hiyo ndio dhamira yangu ambayo ninaamini Mwenyezi Mungu atatufikisha hapo. Asanteni sana na Mungu aendelee kutubariki wote. Amina.
Zawadi kidogo ile inaacha alama gani kwako uliyopokea?
Nimepewa zawadi palikopo kwenye kamati ya usalama mkoa. Kweli nimepewa zawadi ya simba wawili ikiwa ni jike na dume, na amenieleza pale Mheshimiwa mkuu wa mkoa John Mongella kwamba wametafuta zawadi ile kuonesha uimara na namna ambavyo simba mwenyewe anakuwa mlinzi. Ndio maana amesema ameweka pale simba jike na dume, kwa maana kwamba ni kama familia. Kwanza kuonyesha namna tulivyoishi Mwanza kama familia, lakini pia kuonesha hulka ya mnyama simba ambaye ni kama mpambanaji, mnyama ambaye ni imara. Kwa hiyo zawadi ile nimeona mimi ni kama kichocheo cha kunipa hamasa ili yale mazuri niliyokuwa nikiyafanya Mwanza, hata kule napoenda Wizara ya Fedha sasa nitakuwa nasimamia nchi nzima, niendelee kuyasimamia kwa uadilifu, lakini niendelee kuwa imara katika kutimiza majukumu yangu kwa nchi nzima. Kwa hiyo zawadi ile ni nzuri na ninaahidi nitaenda kuiweka nyumbani. Itakuwa kila ninapoitazama basi naikumbuka Mwanza, lakini ninakumbuka dua za wana Mwanza kwamba niendelee kuwa jasiri katika kutimiza majukumu yangu vizuri, na kwa kufanya hivyo basi nitakuwa naendelea kuikumbuka Mwanza. Asante sana.